Niseme kwamba tumekuja kutembelea mgodi wa MMG ulioko Musoma, halmashauri ya Musoma Vijijini. Mgodi huu unamilikiwa na kampuni ya nadhani ni Polygold, yeah, MMG na Polygold ambao ndio wamiliki wa mgodi huu. Mgodi huu kama mnavyofahamu una historia ya muda mrefu, ulikuwa na matatizo mengi ya management hapo nyuma. Bahati nzuri sana MMG walipata mwekezaji mwingine mpya, waka replace management, na sasa kama mlivyoona wamepiga hatua kubwa sana kwenye maendeleo ya mgodi huu. Kwa kipindi kifupi sana tumeona wamejenga piti nzuri hii ambayo wanachimba na uzalishaji unaendelea, lakini yako maeneo ambayo wanahitaji kuboresha. Eneo la takasumu, TSF lazima wajenge jingine na tayari wameshaanza kujenga. Lakini wakati fulani tulikuja hapa tulikuta malalamiko makubwa sana ya wafanyakazi hawalipwi. Sasa hivi hayo malalamiko hayapo, wafanyakazi wanalipwa. Halmashauri walikuwa wanalalamika hawalipwi, sasa hivi wanalipwa. Kwa kweli tunawapongeza sana MMG kwa mapinduzi makubwa walioyafanya, na kama wizara na serikali tutawaunga mkono kwenye uwekezaji wao huu ili waweze kupata faida na serikali iweze kupata kodi. Wito wangu kwa Watanzania wote wanaokaa maeneo haya waendelee kushirikiana na mgodi huu ili manufaa haya yaweze kupatikana. Ziko changamoto ambazo Mheshimiwa Diwani ameyazungumza. Ya kwanza amesema wanajenga shule ya sekondari. Tumewaomba wasaidie kuwasaidia lile jengo la utawala, na wao wamekubali watasaidia kujenga lile jengo la utawala kwa ajili ya shule ya sekondari. Jambo jingine tumewambia wasaidie kujenga barabara ya kilomita 2 kutoka kwenye mgodi kwenda kwenye shule nyingine jirani ya msingi ambayo watoto wa maeneo yale wanapata tabu. Tunataka tuone haya manufaa ya mgodi huu yaweze kuonekana kwenye maisha ya kawaida ya wananchi, kwenye miundombinu ya barabara, miundombinu ya elimu na miundombinu ya afya. Kwenye tozo za serikali na halmashauri hatuna matatizo. Lipo deni ambalo limekuwa la muda mrefu ambalo liliachwa na waliotangulia MMG management iliyopita. Walikuwa wanadaiwa zaidi ya milioni 60 wakalipa kiasi. Sasa kwa muda mrefu hawajalipa toka mwaka nadhani 2018, zaidi ya shilingi milioni 36. Tumekubaliana fedha hizi nazo wazilipe na wamekubali watazilipa ndani ya miezi miwili. Na leo tutashuhudia wanasainiana makubaliano ya kulipa hizo hela ili tuachane na biashara ya kudaiana, management mpya ianze katika hali ya usalama zaidi bila kuwanyonya watu wa Seka, na watu wa Seka waone manufaa ya kuwa na mgodi huu. Nawashukuru sana.
Mheshimiwa Waziri, tabia hii ya wawekezaji kwa upande wa sekta ya madini imekuwa ikijionyesha mara kwa mara wakilalamikia wananchi juu ya kuto kulipwa hizi fedha kwa ajili ya makubaliano ya vijiji. Labda wito wako sasa ni nini?
Kwanza niwaombe serikali za mitaa, maana ya vijiji na halmashauri, makubaliano yoyote wanayoingia na migodi ili yaweze kuwa na nguvu ya kisheria kwa msimamizi wa migodi, ni lazima wayasajili makubaliano hayo kwenye ofisi ya madini. Mkipeana makubaliano wenyewe huku, mkamaliza wenyewe huku, mkianza kudaiana, wakati mwingine Wizara ya Madini ambaye ndio msimamizi wa sekta anashindwa kujua. Lakini kitu ambacho tumewambia mahali pengine, makubaliano yoyote mnayoyafanya baada ya kuwa mmeandikiana tutakuwa tunalipana hiki, njoni myasajili hayo makubaliano kwenye Tume ya Madini. Na Tume ya Madini bahati njema iko Musoma hapa. Mkisha kuyasaini, Tume ya Madini pamoja na malipo mengine ambayo atakayokuwa anasimamia kulipisha kama mrabaha, service levy, CSR, atafuatilia na hayo madai ambayo mmekubaliana. Msipofanya hivyo, mwekezaji mwingine anaweza akacheza mchezo tu baadaye akaondoka bila kulipa deni. Sasa mtaona hapa kwa mfano, huu mgodi yule aliyekuwepo hapa ameuza management kwa kampuni nyingine. Ile kampuni nyingine imelipwa fedha zake zote, ila wanakijiji wa Seka wao hawakulipwa. Sasa nani amepoteza? Aliyepoteza ni kijiji, kwa sababu makubaliano hayo yalikuwa ya kwao na sisi tulikuwa tuyafahamu. Na baada ya kuwa tumejua leo, ndio maana tunataka makubaliano haya wayasaini leo mbele ya RMO, na RMO awe mmoja wa watu wanaofuatilia madeni haya. Na hii tutafanya kila mahali ambako kuna migogoro ya namna hiyo. Na
Mheshimiwa, na barabara inayojengwa inajengwa kwa kiwango gani?
hiyo watakubaliana wataalamu. Sasa nisije nikaahidi lami alafu ikaje ikakosa. Lakini barabara lazima ijengwe, tumekubaliana, eh? Si ndio? Yeah. Asante sana.